Imebadilika na kilichofanya Simba ibadilike ni mbinu, sio mfumo.
Ndio. Kwa ni mbinu za mwalimu ambaye kwake sio mapema.
Ni mbinu. Yes, mbinu za mwalimu, sio mfumo. Yes, of course ni mapema, ni sio yani ni mapema sana kusema kwamba tayari mwalimu ashaingiza vitu vyake, lakini kitu ambacho amekichange mwalimu ni mbinu tu. Namna ambavyo anaweza kustudy mpira ukiwa unaendelea kuchezwa, akafanya changes za wachezaji ambao ni muhimu na akamsaidia kupatia kitu kizuri, ndicho ambacho kimeonekana kwenye mechi ya jana ya Simba. Mwalimu awali mchezo ni ule ule wa kawaida Simba anacheza.
Ndio.
Kumiliki mpira ni kawaida yao, kutengeneza nafasi ni kawaida ya Simba, lakini matumizi ya nafasi ndio ilikuwa ni kitu ambacho kinakuwa changamoto, lakini pia kwa baadhi ya nyota ambao walikuwa wanakosa confidence, na kitu pekee ambacho amekifanya manager Pantev ni kuifanya timu kuwa na confidence. Na hata kwenye mahojiano yake nilimsikia anasema kwamba bado timu inahitaji zaidi kuwa na confidence. Yaani maana yake kuwa na confidence kwa maana gani? Mwalimu anataka timu icheze one touch. One touch football, bila kuwa na confidence huwezi kupiga one touch football. Lakini kitu cha ziada ambacho nimekishuhudia jana ni triangle ya timu ambavyo inavyocheza. Kila sehemu ambapo mchezaji yupo, kuna wachezaji watatu wapo, kuna wachezaji wawili wanageukia mpira. Maanake wako active muda wote wa mchezo. Maanake Simba ilikuwa inatengeneza pattern nzuri kwa mtu na mtu. Angalia kwenye build up ya timu kuanzia chini kwa Yakubu Suleiman, alikuwa akianzisha mpira kulia, anamwona Rushine De Reuck, katikati yake yuko Nabi Kamara, tayari kuna triangle, kuna watu watatu. Akichukua mpira Rushine De Reuck, akigeuka nyuma yake anamuona kuna Yakubu, kuna Nabi Kamara, akienda mbele yake anamuona kuna Shomari Kapombe, kuna Jean Charles anacheza namba 8, unaona tayari kuna triangle ipo. Jean Charles akipokea mpira juu yake anamuona chini, anamuona Nabi, akiangalia juu anamuona Maema yupo, akiangalia kulia kwake anamuona kuna Mpanzu anakuja kuchukua mpira. Kwa triangle kila sehemu ilikuwepo. The same na Maema akipokea mpira kulia anamuona amepita Budo, ukiangalia juu anamuona Selemani Mwalimu, triangle ipo. Akigeuka kulia kushoto kwake anamuona Mpanzu yupo, anamuona Selemani Mwalimu yupo. Kwa hiyo triangle imeonekana kila sehemu ya timu ya Simba siku ya jana, na ikaisaidia timu kupata matokeo. Angalia ile combination play ya Simba kwenye goli la pili goli la tatu ambayo imelipata.
Ndio.
Mpira kwa Kagoma, Nabi anakamata mpira Morris Abraham. Ile ni triangle katikati ya uwanja inaonekana pale. Anagusa Kagoma, anagusa Nabi kwa kisigino, anamgongea Morris Abraham. Morris Abraham yupo kwenye eneo la katikati. Triangle anaiona juu yake. Kuna Mpanzu, no, kuna Jonathan Sowah, alafu kuna Kibu, lakini wapo kwenye distance ndefu.
Ndio.
Anafanyaje kama mcheza mpira? Akaupenyeza mpira katikati ya watu kwenye triangle ile ile, lakini mpira ukapita katikati ukaenda kupata bao. Kwa hiyo ndio nasema kwamba sio formation iliyo change, ni mbinu za mwalimu kwamba timu icheze vipi kwenye mechi hii.
Ndio.
Awali walicheza vizuri first half, ikabidi watumie set pieces kupata bao, lakini second half wakaja kutumia changes za mwalimu baada ya kustudy timu. Na msikiapo Kibu anasema kwamba aliona wachezaji ni wazito. Hii hauwezi kuona kila mmoja. Yaani hakuna mtu anaweza kaona kwamba wachezaji wa Nsingizini Hotspurs ni wazito.
Ndio.
Lakini mwalimu yeye aliona kwenye benchi akamnyanyua Kibu, akamwambia jitahidi omba mipira nyuma ya migongo ya mabeki kwa sababu hawana speed na hawana speed, unaweza kunufaika na kitu, na kikatokea hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwalimu aliona mbinu hiyo akamuingiza mchezaji ambaye anastahili na akapata matokeo.
Ndio.
Lakini pamoja na yote unapaswa kuwapongeza wachezaji wa Simba ambao waliamua kumpambania mwalimu pia, kwa sababu mwalimu mpya ni muda mfupi, walimu washamzoea Fadlu, ameenda nao pre-season, anakuja mwalimu mwingine mpya, ni haraka zaidi, wameamua kubadilika, ndio professional player, wamebadilika na wamempambania mwalimu, wamepokea maelekezo yake, wamefanya kitu kizuri zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo unapaswa kumsifia.
Na mchezo wa Jumapili panapo majaliwa, tutegemee kuona Nsingizini Hotspurs wakizinduka usingizini na lolote litatokea, ama ndio imeishaisha hiyo wasahau?
Simba shafuzu makundi.
Kwa hiyo yani hatuna haja ya kuweka akiba ya maneno.
Hapo hakuna haja ya kuweka akiba maneno. Yaani kumbuka Simba Sports Makoa katika maisha yao ya mpira, hasa hizi mechi za kufuzu kwenda makundi, Simba amewatwanga sana timu za Eswatini.
Ndio. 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 Mbabane Swallows alikula 4.
Ameshazitwanga sana. Kwa maana pale Eswatini tu ana goli 7 Simba.
Ndio. Anazo kazishikilia pale.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya historia ambayo yuko nayo. Kwa hiyo wanaweza kaja wakafanya wonders, lakini sio kwenye hiyo level hiyo.
Ndio. Ndio.
Mimi sioni.
Uwaoni wakiwasumbua Simba hata kidogo.
Yaani wapande goli 4 Benjamin Mkapa na Pantev yupo. Na
Pira tatu linachorwa pale, manake tatu ni michoro ya aina mbalimbali.
yani of course maajabu ya ulimwengu bado yapo, lakini hilo itakuwa ni ajabu ambayo napaswa kuingia kwenye rekodi ya dunia.
Ndio. Kwa hiyo tuweke akiba ya maneno, tusiweke?
Hakuna kuweka akiba maneno.
Tumalize yote.
Kibu alishamaliza mechi.
Basi.
Na mchezo wa leo kiukweli hakuwepo mchezo mrahisi, ulikuwa mchezo mgumu, lakini kwa Kwa maandalizi tuliyofanya, ukiangalia Simba ni timu kubwa na hususan michezo ya kimataifa tunaicheza kikubwa zaidi. Kwa hiyo tumeweza kupambana na alhamdulillah kwa kweli tumepata matokeo mazuri.
Ndio ile tunaitaga super sub, unakaa nje unaangalia madhaifu ya mpinzani alafu baadaye unakuja unayatumia kunufaika nayo. Kitu gani ulikiona kwamba hawa mabeki wana makosa haya, mimi nikiingia nikayatumie kuifaidisha timu yangu?
Kwanza niweze kusema kwamba hii timu ya Nsingizini sio kwamba ni timu mbaya, ni timu nzuri, lakini kama ulivyosema kwamba mtu ukiwa nje lazima uangalie ndani timu pinzani wanachezaji, hususan kwa position yangu mimi. Na hivyo nimeona kwamba katika kitu ambacho mwalimu aliniambia kwamba wale mabeki ni wazito. Kwa hiyo ukijitahidi kwamba mipira nyuma mabeki itakurahisishia kupata nafasi ya one against one na goalkeeper na kuweza kutufungia goli. Kwa hiyo nimeweza kutumia nafasi hiyo na kweli goli la pili nimeshukuru Mungu ilikuwa kama alivyoniambia mwalimu na nimetumia nafasi vizuri, tumepata goli la tatu.
Muda mrefu hujafunga, leo umefunga tena magoli muhimu, magoli mawili ya kuisaidia Simba yako kunusa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwako leo ni siku ya namna gani? Ni kwa kiasi gani una furaha kubwa hii leo Kibu Denis?
Mimi niweze kusema kwamba sina pressure na kufunga. Na kufunga kupo, mimi ni mshambuliaji, siwezi kujipa pressure na kufunga. Siku zote nasema kwamba performance yangu mimi ni bora zaidi kuliko kufunga. Naweza nikafunga goli 4 lakini nisiperform vizuri. Lakini nikiwa na performance nzuri kila mechi nikipata nafasi ya kufunga nitafunga. Sio kwamba mimi siwezi kufunga au sijui kufunga, lakini nafasi ikija nitafunga tu.